Political pressure appears to be building around Kithure Kindiki as conversations about leadership alignments ahead of the Kenya 2027 general election intensify.
Kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Observers say internal political maneuvering and shifting alliances are becoming more visible as the country slowly enters the pre-election season. Among the names increasingly mentioned in political discussions is Hassan Joho, a prominent coastal political figure who previously served as governor of Mombasa County.
Noma noma, kama ni mbaya mbaya, miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Hebu nionyesheni tamu namna hii. Nauliza wanapwani, si sisi pia tuko? Tumpeleke rais mbele? Hapo mbele je? Hapo eh? Hapo eh? Hapo eh? Kwa sasa, kwa sasa.
As the 2027 election cycle gradually approaches, analysts expect more public debate, emerging political alignments, and intensified competition among key figures seeking influence in the country's evolving political landscape.
Deputy President of the Republic of Kenya, it is not vacant. Professor Kithure Kindiki amekalia hiyo kiti sawasawa.
Hiyo tunasema wakuje juu, waende chini, waende kando, hatuachilii. Kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano, ni kiti ya namba 2. Tunaambia ODM wa relax.
Naibu wa rais usiku na mchana ni Kithure Abraham Hautugire non negotiable.
Itakuwa nzuri. Usicheze na mlima na ni masemeji. Kiti ya Kindiki ni ya Kindiki. Non negotiable, hakuna kitu ingine. Mugara Mugwe na haki yake mupe. Kiti ya Kindiki period. Ukigusa kiti ya Kindiki Nyamutoka mama, utaenda nyumbani. Hata mimi mwenyewe nitakuacha. Na itakuwa mbaya sana. Unajua mimi ni profesa ya ile mambo ingine. Kindiki apewe heshima. My dear brother, tunapendana kufa na kupona. Imekuacha Oburu anatoa wapi hii maneno ya kutaka kiti ya Kindiki? Hata mtu mwenyewe mzee akiwa hai, uwezi ukasema unataka bibi yake kuinherit, ongojea akufe kwanza. Kindiki ako hai, ako healthy. Kindiki is here to stay. Hii maneno ingine hapa, sababu president mwenyewe, I'm telling you Mr. President, my friend Nyamutoka mama, wewe ndio unatanganya hao watu wa opposition wa Raila, hao watu wa ODM kuwa nitawapea namba 2. Kindiki aende wapi? Sababu Oburu hawezi kuja from nowhere. Mr. President, unatumia tactics moja alitumia, tumepitwa na wakati wa 18th century. Saa hii ni mambo ingine. Sababu mtu hawezi kuja from nowhere aanze kuongelea chiu ya kiti ya Kindiki. Haiwezekani. Never. Hii mlima tukienda uchaguzi 3 months. Kibaki aliresign, alikuwa spoiler, after 2 months akaresign kutoka kwa serikali akatafuta president. Na it was too close. Na Kenneth Kino Matiba. Na huyu mzee alikufa na watu wa kumpigia baba ya Raila, mzee Jaramogi. Ninakwambia ndugu yangu Nyamutoka mama, kama mtu mkubwa, kama miaka yako, ukileta hiyo ukitanganyana tanganyana namna hii haitakuwa nzuri kwako. I'm telling you. Vitu ya ukora ukora sio nzuri. Hiyo ndio naweza sema Kazimo baby, Kazimo hizi kazi.